Uwanja mdogo, uwanja mdogo. Uwanja unatosha. Unatosha wapi? Uwanja unatosha.
Wapiga kura wangu mpo? Ngata vino mwamanya na mukunda kwanza pani mwizi nchi sanka. Na kama mnavyojua bado shughuli za bunge zinaendelea, lakini nilimuomba naibu waziri kwamba mimi wapiga kura wangu walinituma kazi moja tu, kuzisema kero zao kwa serikali. Lakini kama mnavyojua serikali yetu ina wizara nyingi. Huyu ni waziri mojawapo tu katika zile wizara ambazo ziko kwenye serikali, na atasema yale ambayo yako kwenye wizara, yale ambayo mimi niliyaibua, yale ambayo nilitaka kuona ndugu zangu wa jimbo la Momba mnatatuliwa, ikiwa ni pamoja na TASAFU. Wazee, TASAFU, kuna watu hawanufaiki na TASAFU. Hakuna elimu ya kutosha kwenye TASAFU. Wao ni wahusika, wao ni serikali. Watatuambia vizuri, watatutoleza vizuri. Na natamani kuona watu wote ambao wanastahili kupata TASAFU wapate. Kwa hiyo mimi naomba tumsikilize sana waziri, tumkaribishe kwa mapenzi. Hata yale mengine ambayo ni wizara nyingine tumechukua umeme, muda sio mrefu umeme utaanza kwenda, ndio kazi yangu. Ninaamini kabisa ipo siku mtakuja kumuona waziri wa umeme mahali hapa, waziri wa maji atakuja.
Oye! Rais Samia oye! Mbunge Sichalwe oye! Kwa jina anaitwa Deogratius mwana wa John Ndejembi, katika ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Safari hii au mguu huu leo niko hapa kwa sababu ya mbunge wenu. Mbunge wenu kwenye kamati ya ubunge ya usemi, kwa maana ya utawala na serikali za mtaa, alileta hoja zake za wana Msangano, na mimi nikamwahidi, nikamwambia lazima nifike Msangano ili nije kuzungumza na wana Msangano. Sasa katika mabango yote niliyoyaona hapa, moja linanihusu, mengine haya nayachukua kwa sababu serikali ya Samia ni moja, nayachukua naenda kuwapelekea wenzangu na mimi niwasukume waweze kufika hapa. Nimeona la umeme, nimeona kuhusu daraja kuunga Tunduma na Bondeni, nimeona kituo cha afya. Lakini nianze kusema kituo cha afya, Mheshimiwa Diwani, Mheshimiwa Mbunge, Mkurugenzi, mnaweza mkaanza wenyewe kwa nguvu za wananchi, mkafika sehemu ikaja mkurugenzi ukapaua, ukaomba nguvu serikalini kumalizia. Hapo mtapata kituo cha afya haraka sana. Na kwa mbunge shupavu mliye naye, na imani atapata fedha sehemu nyingine za kuja kumalizia. Lakini kusema msubiri tena mpate fedha ya kuanza kwenye msingi, mnaweza mkachelewa kidogo. Ni lazima nyinyi wenyewe mtie nguvu kwenda mbele. Na yasema haya kama mimi vile vile mbunge mwenye wananchi huko Chamwino. Sawa jamani? Ndio. Na mimi wakote kwa wananchi wangu, na hebu tuanze. Tunasukuma, tukifika sehemu tumeshindwa sasa lenta na mkabidhi mkurugenzi, si ndo serikali?
Ndio.
Mkurugenzi, hebu sasa hapa sisi tumeshajipiga piga, ama kwenye mfuko wa jimbo utatoa na kadhalika. Haya ya maji, umeme, daraja na yachukua, nitawafikishia wahusika tena leo hii hii, wala sio mbali. Kwenye swala la TASAF ambalo liko kwetu, awamu ya 3 phase 2 ndio tunaianza sasa. Na naambiwa hapa kuna vijiji 26 kwenye wilaya hii ambao vilikuwa havipo kwenye awamu ya kwanza. Sasa mimi niwape habari njema kabla hamjaanza kuniuliza lini na sisi tunaingia. Msangano ipo katika hii awamu inayoanza Julai mwaka huu. Oye.
Daja Saloon inakaribisha wanafunzi wapya kujiunga na muhula mpya wa masomo ya urembo na kompyuta. Chuo kina hosteli za kisasa na mandhari nzuri ya kujisomea.
Kimesajiliwa na VETA kwa namba za usajili PR mkwaju 2012 mkwaju 004. Daji Saloon wanapokea wanafunzi kuanzia darasa la 7 hadi chuo kikuu. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni bure. Daji Saloon wamebobea katika tasnia ya urembo, kupamba kumbi za sherehe, kupamba maharusi, kukodisha magauni ya harusi, vipodozi na wedding accessory mbalimbali. Wanapatikana Sinza Afrika Sana, jirani na kituo cha mafuta cha State Oil, mkabala na CRDB Bank tawi la Mwenge, au wapigie kupitia 0713413663 au 0713488899. Wahi sasa, nafasi bado zipo kwa fursa ya urembo, kwani soko la ajira bado lipo.